Andu a Subukia muriega, muriega rigi, Ngai no mwega na hinda ciothe. Gũkũ Subukia mũrauga atia? Mũrauga atia? Ateke ate, hebu nione one time. Hey, leo niwaambie siri ama mtaambia mtu? Leo ndio siku kiongozi shupavu kutoka hapa mlimani alizaliwa miaka 61 iliyopita. Mtoto wa Mau Mau, kiongozi wa mlima huu, na anaweza kuwa ako hapa Subukia na hata hamuna habari. Jina yake anaitwa Riggy G. Hebu msalimie happy birthday, happy birthday. Huyu jamaa tangu azaliwe 61 years ago amekuja kuwa the second deputy president of the Republic of Kenya. Na kwa historia ya Kenya hatutakuwa na another second deputy president. There's only one, the one and only, anaitwa Riggy G, si ndio? Tumekuwa kule upande wa Nakuru jana na tumeanza safari. Hii safari si mpya kwetu. Hii safari tulianza mwaka wa 2002 wakati utawala wa KANU uliharibu masomo, ukaharibu uchumi, ukamwaga damu, kukawa na yale mambo ya 41 versus 1. Kulikuwa na clashes 92, 97, 208, 207, mnakumbuka? Na wakaanza kutarget jamii ya mlima. Hapa Subukia mnaelewa hiyo historia, kweli si kweli? Na hata juzi tumeanza kusikia hii lugha tena kwa watu wa Kasongo. Wakati uchaguzi unakaribia, wanaanza kutisha jamii ya mlima. Lakini leo tukiwa Subukia hapa, twataka tuambie watu wa mlima mjue muko na marafiki. You will never walk alone. Huyu Riggy G will never walk alone. Tutatembea pamoja. Mkiona huyu Kalonzo, wakati mambo yaliharibika, si alisimama na Kibaki? Wamalwa kijana, si alikuwa rafiki wa Kibaki? 202 walikutana hapa upande wa Nakuru, Kibaki na Wamalwa na Bingilu, kina Kalonzo na kina Raila, wakaunda serikali, wakaamua Nakuru waunde serikali pamoja. Nakuru ikiamua, Kenya imeamua. Na walipotoka huko wakapitia huku, wakapita Nyahururu, wakapeleka mzee Kibaki hadi Nyeri, hadi kwake Othaya. Mnakumbuka? Hiyo ndio safari tumeanza na huyu ndugu Riggy G. Mtamshikilia vile mlishikilia Kibaki. Tuende tuunde serikali, tupeleke Kasongo nyumbani. One term, one term. Hebu nione. Kumbe umeamua jamani. Na hii ni sababu yale tuliona wakati huo, tukaleta mabadiliko na Kibaki, tukaleta free primary education. Tena tumeona elimu imeharibika, haijaharibika? Mambo ya afya yameharibika, hayajaharibika? Tukiwa na Uhuru tulikuwa tunalinda mama wote. Hawa jamaa wametoa linda mama, wameleta kitu inaitwa sha she shi sho. Inafanya kazi kweli? Aende asiende jamani? Sasa sisi tumeamua leo tunaomba tutembee pamoja. Na mimi nataka niombe vijana wa Subukia, vijana wa Nakuru. This is one of the biggest counties in Kenya. Baada ya Kiambu na Nairobi, Nakuru ndio mna kura nyingi zaidi. Twataka vijana wa Subukia wa Nakuru, mwezi wa tatu tuna mass voter registration. Twataka muongeze kura ya Gen Z, tupeleke Ruto wapi? Lakini nasikia ameanza kutembea anatafuta vijana, analeta ati pesa ya nyota, ati ya nyota. Mmesikia hiyo maneno? Hata akileta pesa ya nyota, hiyo pesa ni ya Benki Kuu ya Dunia, ni mkopo wa Kenya, ni pesa zenu. Sawa sawa? Mkule, lakini mchukue kura tupeleke Ruto wapi? Hata akikuja na pesa ya nyota, yeye bado ni one. Akuja na nyota, yeye bado ni one. Akuja na jua, yeye bado ni one. Alikuja na mwezi, yeye bado ni one. Ni mbaya. Semeni mbaya. Asante, Mungu awabariki.
Harambee. Kabla sijaita viongozi, unajua hii Kasongo anasema hatuna akili, ati yeye ndiye ako na akili. Leo ndio nimejua yeye hakuna akili. Unajua tumepita hapa juu, Ati amejenga manyumba hapa Bahati. Sasa hiyo nyumba nani ataka? Si kila mtu ako na boma yake? Kuna mtu hapa hana shamba yake? Si ukitaka nyumba utajenga kwa shamba yake? Sasa hii manyumba ameweka hapa ni mbali na Nakuru, ni mbali na Nyahururu. Hiyo manyumba nani ataka? Ni ujinga si ujinga? Ufala si ufala? Hiyo manyumba is a waste of money. Unajenga manyumba kwa reserve. Pahali mtu wako na shamba yake eka 2, anajenga nyumba, anaweka ng'ombe, anaweka kuku, anafanya mambo yake, anakaa hapo. Hapa si town. Hapa ni town. Sasa amejenga manyumba, nimepita hapa. Hiyo manyumba kama ingine alijenga Kirinyaga, pahali inaitwa Kianyaga. For 2 years imeisha, hakuna mtu ya kununua. Ati wazee wetu hawa wako na heshima, ati waende wakaishi kwa orofa huko ghorofa ya 4. Eh? Ati athuri matige mĩgũnda yao magaikara ngoroba igũrũ. Nĩ ũrimũ ka ti ũrimũ? Ni wana ka ti wana? Aende asiende? Haya, viongozi mtaongea, wengine Subukia na wote mtaongea Nyahururu. So hapa tutapatia wachache. No wega ati huyo ti mũcemanio wa Methu. Hii ni mkutano ya Riggy G. Yeah? Huyu Methu angoje, huyu ni kijana mdogo bado, hii kijana, yeah? Haya, ngoja kidogo. Haya, tuko hapo. Mheshimiwa Mejja Donk, pigia makofi. Huyo ni mjumbe wa Embakasi Central. Senator Wambua kutoka Kitui, pigieni ye makofi. Mheshimiwa.